Hujambo na katika wakati mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Lakini tuelekee huko katika nchi ya Urusi ambapo nchi hiyo imezindua mashambulizi makubwa ya makombora dhidi ya maeneo mbalimbali ya Ukraine. Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi mapya makubwa ya makombora dhidi ya Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi inayoendelea. Mifumo ya ufuatiliaji wa habari za kivita za Ukraine zinaripoti kuwa mashambulizi hayo yamehusisha makombora ya cruise na ballistic na milipuko iliyozinduliwa na Warusi katika mkoa wa Kiev, Vasylkiv katika mkoa wa Kiev, lakini pia katika maeneo ya Shostka katika mkoa wa Sumy na maeneo mengine. Aidha, kuna ripoti za kurushwa kwa makombora ya Euroballistic ya Kinzhal kutoka kwenye ndege ya MiG-31. Jeshi la Ukraine pia linaripoti kuwa ndege sita za Urusi za mashambulizi ya kimkakati zilizosafiri kwenye anga yake zilirusha makombora. Watu saba walijeruhiwa katika eneo la Kherson kutokana na mashambulizi ya makombora ya Urusi, huku majengo kadhaa yakiharibiwa. Utawala wa kijeshi wa Kiev unaripoti kwamba wakati wa urushaji wa makombora hayo, nyuma ya shambulio la kombora la Urusi, vifusi vya roketi vilianguka kwenye nyumba ya kibinafsi kusini mashariki mwa mji mkuu. Hata hivyo, Urusi inaendeleza mashambulizi yake katika kile ilichosema kwamba ni katika kulipiza kisasi kutokana na kile kilichofanywa na Ukraine kurusha makombora yaliyotoka katika mataifa ya Magharibi, kwa maana makombora ya Storm Shadow yaliyotoka nchini Uingereza, lakini pia na yale ATACMS kutoka nchini Marekani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai katika siku za hivi karibuni kwamba Ukraine lazima talipa gharama kubwa kwa kushambuliwa vikali na ni kutokana na kuendelea kuamini kwamba nchi za kimagharibi zitaiokoa. Hata hivyo, kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov amesema siku ya Jumamosi kwamba Ukraine imekuwa ikipokea silaha pamoja na misaada kutoka katika mataifa magharibi, huku ikikataa mazungumzo ya amani ambayo yangeweza kumaliza vita hivyo pengine hata mwanzoni mwa mwaka 2022 ama kusingetokea kabisa vita hivyo endapo wangekaa chini na Urusi na kukubaliana na kile ambacho Urusi imesema. Hata hivyo, Bwana Lavrov amesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Urusi itaweza kutumia kila aina ya silaha ikiwa taifa hilo la Ukraine litaendelea kushambulia kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani. Hata hivyo, amesema kwamba wakumbuke kwamba Ukraine itaweza kukosa misaada baada ya kuingia kwa utawala mpya wa Marekani wa Donald Trump ambaye ameahidi kufanya mazungumzo na Urusi pamoja na Ukraine katika kumaliza vita hivyo. Kadhalika amesema kwamba hatoweza kuendelea na usaidizi wa vita, hasa kutoa fedha pamoja na silaha, na kwamba utawala wa Joe Biden unaomaliza muda wake ndio ambao unaendeleza na utoaji wa silaha pamoja na fedha kwa ajili ya Ukraine. Hata hivyo, wakati huu Urusi imeapa itafanya mashambulizi kila mahali ndani ya Urusi na mwisho wa siku pia itaweza kushambulia hadi katika maeneo ya kutolea maamuzi yakiwemo pia maeneo ya ofisi za serikali ya Ukraine. Kadhalika, baadhi ya taarifa zinadai kwamba Urusi ina mpango wa kushambulia hata katika bunge la Ukraine na hata katika ikulu ya Ukraine ambapo inadaiwa kwamba hadi wakati huu Volodymyr Zelensky hayupo katika ofisi hiyo ya ikulu ya nchini Ukraine. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.